Wa Lutu. Je, ndugu, ni mara ngapi utende mapenzi ya Bwana, wafurahisha moyo wako? Chunga asighadhibike nawe, chunga asighadhibike nawe. Je, ndugu, ni mara ngapi utende mapenzi ya Bwana, wafurahisha moyo wako? Chunga asighadhibike nawe, chunga asighadhibike nawe. Baba kainyeshea Sodoma na Gomora kiberiti, lakini mke wake Lutu katazama nyuma yake, katazama nyuma yake. Yona alituma Ninawi, uovu umekuwa mwingi, kajiepusha uso wa Bwana, alimezwa na samaki, alimezwa na samaki. Je, ndugu, ni mara ngapi utende mapenzi ya Bwana, wafurahisha moyo wako? Chunga asighadhibike nawe, chunga asighadhibike nawe. Je, ndugu, ni mara ngapi utende mapenzi ya Bwana, wafurahisha moyo wako? Chunga asighadhibike nawe, chunga asighadhibike nawe.
Asanti sana rafiki yangu, wewe ambaye umeweza kubarikiwa na Baba wetu wa mbinguni, akaweza kukuhifadhi ukiwa hai jioni ya leo, na pia akaweza kujaza upendo ndani yako na uwezo wa kuweza kuungana nami ili tuweze kuliangalia neno la Baba wetu. Nashukuru Baba wetu kwa ajili yako na pia kwa ajili yangu kwa kuweza pia kuniweka nikiwa hai na kunijalia na kutupa nafasi ya kuweza kuonana ili tuweze kulitafakari neno la Baba wetu. Kwa hivyo nashukuru sana na pia nanyenyekea mbele za Baba wetu wa mbinguni kwa kuweza kutupa nafasi ya kuweza kuliangalia neno lake. Asanti, karibu sana na appreciate ya kwamba umeweza kupata nafasi ili tuweze kuwa pamoja. Leo lile jambo ambalo nataka kuliangalia kwa dakika fupi sana, nataka tuweze kuandamana, ni jambo ambalo naweza kuliita ya kwamba ni the cost of compromise, ama tuseme ya kwamba the cost of compromise ni ile gharama ya kuweza pengine kukosa kufanya hasa vile neno la Baba wetu limesema, lakini pengine ukakubali kunegotiate ili pengine kukuwe na uhusiano ama kukuwe na agreement. Kwa hivyo the cost of compromise, that is the topic that we shall be covering tonight, and you are blessed to have time to be with me. May Elohim bless you and bless your night. Kwa hivyo tutaendelea ya kwamba tunataka kuona ni gharama gani ambayo mtu atapata akiweza kucompromise. Nataka nyakati za usiku kama kawaida huwa tunaangalia maandiko ya Baba wetu kwa dakika ambazo ni chache sana, kwa sababu naelewa ya kwamba tuna mambo mengi ya kufanya usiku na pia tunataka kulala mapema ili pia tukaweza kupumzika. Kwa hivyo nataka tuangalie katika kitabu cha Samueli wa kwanza Ukianzia mstari wa kwanza, sitaanza mstari wa kwanza, mimi nitasoma tu mstari mmoja ama miwili, lakini ukasoma Samueli wa kwanza 15 ukaanzia mwanzo, inaongea kumhusu Saul ama Sauli. Na Sauli mfalme alipewa kazi na baba wetu, akaweza kupewa kazi ya kuweza kuwaangamiza watu ambao walikuwa wanaitwa wana wa Waamaleki. Na alipewa hii kazi na baba wetu kwa sababu baba wetu alikuwa ameswea ama alikuwa amesema ya kwamba lazima angeweza kuwaangamiza Waamaleki kwa sababu walikuwa wameweza kuzuia na wana wa Israeli waliweza kuwagojea kwa barabara ili wasiweze kufika mahali baba wetu alikuwa anataka kuwafikisha. Na kwa hivyo rafiki yangu, ni vizuri sana kufikiria hata na jioni ya leo ya kwamba wakati pengine unazuia mapenzi ya baba wetu ama jambo ambalo baba wetu ameweza kuahidi ya kwamba litafanyika, ukasimama pale katika kuzuia mapenzi ya baba wetu ama ahadi ya baba wetu iweze kutimia, hapo hakunanga jambo lingine ila kuangamizwa na baba wetu. Na kwa hivyo wakati hawa wana wa Amaleki waliweza kuwangojea wana wa Israeli katika njia ili waweze kuwazuia kufika katika nchi ambayo baba wetu alikuwa ameweza kuahidi, baba wetu aliweza kuswea ama baba wetu aliweza kusema ya kwamba lazima atawaangamiza waishe kabisa. Na kwa hivyo wakati huyu Saul alipewa kazi ya kuweza kuwaangamiza Waamaleki, aliambiwa ya kwamba asiweze kubakisha na kitu chochote. Ukisoma kitabu hicho utasikia ya kwamba alikuwa ameagizwa awamalize waishe kabisa, lakini utapata ya kwamba Saul aliweza kufanya kazi kubwa sana, ile kazi ambayo alipewa na baba wetu. Kwangu nikifanya hesabu huwa naona pengine alifanya zaidi ya 98% kwa sababu aliifanya vizuri sana. Ukisoma katika kitabu hicho cha Samueli wa kwanza 15 utaona ya kwamba Sauli aliweza hata na kutayarisha, aliweza kutayarisha askari wale walikuwa wanatumia farasi walikuwa zaidi ya 200,000. Aliweza kutayarisha jeshi lake ili kuweza kuangamiza Waamaleki, na hiyo kazi aliifanya sawa sawa. Aliweza kuwaangamiza wote, ila tu akaweza kumshika yule mfalme wao Agagi akiwa hai, na pia na kondoo wachache ambao waliweza hakuweza kuangamiza. Kwa hivyo wale wengine ambao walikuwa maelfu na mifugo wengine wote waliweza kuangamizwa. Kwa hivyo kazi ambayo Saul aliweza kufanya, hiyo kazi aliweza kuifanya zaidi hata ya 98%. Lakini hata kama alifanya hiyo kazi kwa bidii namna hiyo, alikubaliwa na baba wetu. Ni nini liliweza kumfanyikia? Nataka tusome mstari wa 20 katika hiyo Samueli wa kwanza 15, tutasoma 20 hadi 22 ambayo inasema na hapa ni wakati Samueli alimjia Sauli akamwambia ameweza kumwasi baba wetu. Sauli alisema namna gani? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hata Sauli mwenyewe hakuwa anaamini ya kwamba ameweza kumwasi baba wetu wa mbinguni. Hakuwa anaamini hata alipoambiwa na Samueli ya kwamba mbona umemwasi baba wetu wa mbinguni, akasema la, sijamwasi, mimi nimetii maagizo ya baba wetu kabisa, kwa sababu nimeweza kuangamiza Waamaleki wote, nimeweza kuangamiza kabisa, ila nilimleta mfalme wao Agagi Na pia hata na watu ambao nilikuwa nao waliweza kuteka na kuchukua ng'ombe na mifugo wengine wachache ambao ni wazuri, ili wakatoa dhabihu mbele za baba wetu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hata kama walichukua hizo vitu na pengine hata walikuwa wamekusudia kuvitoa dhabihu, maagizo ya baba wetu hayakuwa hivyo. Alikuwa ameagizwa aweze kuwaangamiza wote waishe kabisa, lakini hakuweza kufanya hayo yote, ama hakuweza kukamilisha hiyo kazi vile alikuwa ameambiwa na baba wetu. Alibakisha percentage kidogo sana, hata pengine haitafika hata na 1%. Lakini ukiangalia, ukiteremka hapo ambapo hatutasoma siku ya leo, utaona ya kwamba Sauli alikataliwa mbele za baba wetu. Hata na Samueli alipojaribu kumlilia Sauli mbele za baba wetu, aliambiwa na baba wetu asiweze kumlilia Sauli tena. Na kwa hivyo utapata ya kwamba Samueli naye aliondoka na hakuweza hata kumtembelea Sauli tena, kwa sababu alikuwa amekataliwa na baba wetu. Lakini ile kazi alikuwa amepewa na baba wetu aliifanya hata 98% ama zaidi, akaweza kukosea kwa jambo dogo sana, lakini hilo lilimgharimu nini? Na hilo ndilo jambo ambalo nilikuwa nataka tuweze kuliangalia usiku wa leo, the cost of compromise. Gharama ya kuweza kucompromise ni gani? Tunaona kwa Sauli cost ya kucompromise ama ya kukosa kutimiza hakika 100% vile baba yetu alikuwa amemwagiza iliweza kumcost relationship yake na baba yetu wa mbinguni. Akaweza kukataliwa, akakataliwa hata na ikamcost hata na ufalme wake, akakataliwa na baba wetu. Hata ukisoma vizuri hapo katika Samueli, hata roho wa baba wetu aliweza kuondolewa na akapata roho mwingine mbaya ambaye alikuwa anamsumbua. Kwa hivyo tunaona kwa Sauli cost of compromise ama gharama ya kutotimiza hakika 100% mapenzi ya baba wetu ilimgharimu ufalme wake, ilimgharimu urafiki wake na baba wetu, ilimgharimu hata na kupokonywa na roho wa baba wetu. Hilo ndilo jambo ambalo nataka tuliangalie na siku ya leo, kwa sababu kuna makosa ambayo nimeweza kuona ya kwamba pengine watu wanaifanya bila hata na kujua ya kwamba wanakosea. Wakati mwingine utakuta ya kwamba mtu atafanya makosa, ata compromise mahali fulani, ukute ya kwamba hajatenda haki, hajafanya mambo ambayo yanafaa, ila akaona ya kwamba pengine na kile kitu ameweza kukipata pale, pengine hata atatolea baba wetu wa mbinguni hata na zaidi ya sehemu ya 10. Unapata ya mtu pengine hata na pale kanisani kukisemekana ya kwamba kuna project, unapata mtu analeta hata 500,000, mwingine ataleta milioni 1, milioni 2, ama atatoa milioni 5. Lakini kuna mahali ambapo hakutimiza mapenzi ya baba wetu, alifanya kucompromise. Tunaona ya kwamba Saul, lile jambo ambalo liliweza kumfanyikia kwa sababu ya kucompromise, aliweza kumshika Agagi akiwa hai na mifugo wachache ambao walikuwa wamekusudia kumtolea baba wetu dhabihu. Kwa hivyo hata kama utamtolea baba wetu kitu na ukue ya kwamba hujafanya mapenzi yake yalivyo, ya kwamba hujakuwa mtu mwenye haki, na pengine hata na katika kazi ambayo umeifanya kupata na ile mali ambayo unamtolea, pengine hujakuwa mwenye haki hata kwa yule mtu ambaye mlifanya kazi na yeye, yule mtu ambaye alikufanyia kazi, ya kwamba hata na katika kupata hiyo kazi na kufanya hiyo kazi ikawa ya kwamba umecompromise imani yako, umecompromise kufanya kulingana na neno la baba wetu. Hata kama utatoa na dhabihu mbele za baba wetu, baba wetu atakukataa, na kwamba baba wetu huenda hata akakupokonya hata na roho wake, huenda hata akakuondolea na ile nafasi pengine amekupea ndani yake. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie sana wakati tuna compromise. Haitegemei umejipata katika nafasi gani, haitegemei ya kwamba umejipata mbele ya nani, haitegemei ni nani ambaye pengine anasababisha uweze kucompromise. Nataka tuangalie katika kitabu kingine katika Yohana, tutaangalia kitabu katika Yohana wa kwanza 3, tutasoma kutoka mstari wa 4 tuteremshe hadi mstari wa 8, ambayo inasema hivi: kila atendaye dhambi Afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hapa hakuna mstari ambao uko katikati. Hakuna ya kwamba mtu atatenda haki kwa sehemu moja na sehemu nyingine akawa ni mtenda dhambi, ya kwamba ako katikati. Na hapa sasa ndiyo makosa ambayo nasema ya kwamba ni makosa ambayo watu wengi hawatambui, ya kwamba utapata mtu pengine ako kanisani, pengine mtu anasema ameokolewa, pengine ni mtu ambaye hata amebatizwa, ni mtu ambaye anajiita ya kwamba ni mtu ambaye ni mtu wa baba wetu, ni mtu ambaye anakiri ya kwamba anamngojea baba wetu, lakini utapata hata kama ako katika ile njia ya haki, utapata mguu wake kwa njia nyingine, mkono wake kwa njia nyingine, macho yake kwa njia nyingine, kufanya kwake kwa mambo kwa njia nyingine, anatenda dhambi. Na tumeambiwa vizuri sana hapa ya kwamba watoto wadogo, mtu asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye aliye na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba yule ambaye anatenda dhambi ni wa Ibilisi. Na hapa ndiyo rafiki yangu ningetaka na mimi nisiweze kujidanganya na wewe usiweze kujidanganya. Kama tutakiri ya kwamba sisi tumeokolewa, sisi ni watu wa Mungu, lakini ujipate ya kwamba ungali unatenda dhambi katika mawazo yako na katika na fikra zako, katika hata na matendo yako, hata na maneno yako, unajipata ya kwamba ungali unatenda dhambi. Tunaambiwa ya kwamba katika Yohana wa kwanza 3 mstari hapo tumesoma, ukisoma huo mstari ambao ni wa 7 na 8, tunaambiwa ya kwamba mtu asikudanganye akakusifu akakwambia unafanya mambo mazuri, akakwambia ya kwamba unamcha Baba wetu wa mbinguni. Mtu asikudanganye, yule ambaye anatenda dhambi tumeambiwa ni wa Ibilisi. Kwa hivyo hata kama uko kanisani, umebatizwa, unafanya mambo makuu, uko na cheo, wewe ni uko na cheo kubwa sana hata na katika kanisa, kama unatenda dhambi, maandiko yamesema ya kwamba wewe ni wa Ibilisi. Lakini tumeambiwa katika mstari wa mwisho ya kwamba kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hivyo ni vizuri kukosa kujidanganya, ni vizuri kukosa kujidanganya, kwa sababu ukijidanganya ya kwamba wewe umesimama vizuri, mimi nijidanganya ya kwamba nimesimama vizuri mbele za Baba wetu, ningali natenda dhambi. Ya kwamba hata ukisoma katika kitabu cha Warumi ambacho hatutasoma, Warumi, usome Warumi 8:13, utakuta ya kwamba yule ambaye anafuata mambo ya mwili, yule ambaye anafuata mambo ya dhambi, huyo ni mtu ambaye anataka kufa. Lakini rafiki yangu, pengine kabla ufike pale pakuweza kuangamia, pakuweza kufa, ni vizuri ujue ya kwamba hata kama unasimama namna gani mbele za Baba wetu na ungali katika mawazo yako, katika maneno yako, katika matendo yako unatenda dhambi, jua ya kwamba ungali wewe ni mtoto wa Ibilisi. Na ndiposa unapata hata Mwokozi wetu wakati alitembea mahali katika hekalu, akawanenea wale watu maneno, lakini wale watu wakachukua mawe ili waweze kumuua, ingawa walikuwa wanakiri ya kwamba baba wao ni Musa ama baba wao na hata ni Ibrahimu. Masihi wetu, Mwokozi wetu aliweza kuambia ya kwamba baba wenu ni Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wangali wanatenda dhambi. Pale ambapo walichukua mawe ili waweze kumchapa, Walichukua mawe ili waweze kuua. Kwa hivyo uuaji ulikuwa ungali katika mioyo yao. Na wewe rafiki yangu na mimi rafiki yangu, kama matendo kama hayo yatakuwa yangali katika mawazo yetu, katika mioyo yetu, rafiki yangu, hatufai kujidanganya ya kwamba tuna baba wetu, kwa sababu tukikaa katika hiyo hali hatuna jambo lingine ambalo tunagojea ila kuangamizwa, ila kuaibishwa mbele za baba wetu. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba baba wetu hataki watu ambao wana compromise neno lake, ambao wana compromise mambo ya imani. Kwa hivyo ni vizuri rafiki yangu, haitegemei ni nani ambaye anakuambia litende hili. Kama hilo jambo halilingani na maandiko ya baba wetu, rafiki yangu, usilitende. Kama mtu anakufanya umchukie yule mwingine kwa sababu yoyote, na hapa nilisema hata siku ingine, hufai kumchukia mtu hata kwa sababu ya dhambi zake, hata kwa sababu ya makosa yake. Chukia yale makosa ambayo anayatenda, chukia ile dhambi ambayo anayatenda, lakini usichukie huyo mwenye dhambi, kwa sababu na Mwokozi wetu alifia huyo mwenye dhambi ili aweze kumkomboa. Kwa hivyo chukia dhambi, chukia makosa, lakini usichukie mtu. Kwa hivyo mtu asije akakuingiza katika dhambi kwa kuweza kusababisha na uweze kuchukia mtu mwingine kwa sababu yoyote. Ikiwa ni dhambi, ikiwa ni nini, hauna sababu hata na ya kuweza kumchukia na mtu mwingine. Hauna sababu ya kufanya makosa, hata iwe umejipata mbele za nani, hata kama ni mfalme upi, hata kama ni nani, hauna nafasi ya kutenda kinyume na neno la baba wetu ama kinyume na sheria ya baba wetu. Nataka tuangalie andiko la mwisho katika Matendo ya Mitume 5 mstari wa 29 ambayo inasema hivi. Utajisomea katika Biblia yako, ukipata nafasi usome mistari ambayo iko juu ili uweze kupata huo mstari ukiandikwa mambo gani ambayo yalikuwa yametokea. Lakini mimi nataka kusoma Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 29 ambayo inasema hivi: Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kwa hivyo mambo ambayo yalifanyika hapo juu ukijisomea utapata ya kwamba na hawa watu waliagizwa wasiweze hata na kunena katika jina la baba wetu, wasiweze kufanya kazi ya baba wetu. Lakini wao ingawa walichapwa hata viboko, ingawa waliambiwa kwa ukali wasiweze kuendelea kufanya hiyo kazi, rafiki yangu, walijadiliana wakaona ya kwamba ni heri kusikia baba wetu wa mbinguni, ni heri kumsikia Mungu kuliko kumsikia mwanadamu. Kwa hivyo rafiki yangu, mtu asikupeleke katika dhambi, hata awe ni mtu gani katika maisha yako, hata iwe ni uhusiano gani katika maisha yako. Haitegemei ya kwamba ni mzazi wako, haitegemei ya kwamba ni rafiki yako, haitegemei ya kwamba hata ni mchungaji wako, haitegemei ya kwamba hata kama atakuwa kiongozi katika nchi, hata katika dunia. Usikubali kucompromise neno la baba wetu kwa sababu ya mwanadamu yeyote. Ni vizuri kusimama imara, ni vizuri kuomba baba wetu aweze na hata kukujulisha neno lake lilivyo, ili ukaweza kusimama na neno kama vile lilivyo. Kwa hivyo rafiki yangu, the cost of compromise ama gharama ya kuweza kutenda kinyume na maneno ya baba wetu ama na neno la baba wetu, ama kufanya kinyume na sheria ya baba wetu, ama kufanya kinyume na maagizo ya baba wetu, ni hiyo cost inaweza kuwa gharama ni kubwa sana. Waweza ukapoteza uhai wako, waweza uhusiano wako na baba wetu ukakatika, na hakuna mtu ambaye aweza kurejesha huo uhusiano. Kwa hivyo rafiki yangu, the cost of compromise is too high, yaweza ikakugharimu hata na maisha yako. Kwa hivyo ni vizuri kujifunza maneno ya baba wetu, kujifunza na sheria ya baba wetu, na kufuata hata na maagizo ya baba wetu bila kuangalia na mtu mwingine yoyote asije akafanya ukosee. Kwa hivyo nataka kuappreciate wale ambao wameweza kupata nafasi kuwa pamoja nami. Baba wetu nasema aweze kuwabariki sana. Nataka kuappreciate wale ambao wameingia, Pato Macharia na Michael Masira mchungaji, Maina wa Wajohi, John Kafora, Rashford Marcus, Helen Mwangi, Peterson Dongo, Stephen Maina, Miriam Chepkirui, Wangechi wa Mwangi, mweze kubarikiwa sana na baba wetu. John Kafora unasema ya kwamba nice sermon brother, may Yeshua aturehemu. Barikiwa sana ya kwamba nashukuru baba yetu ya kwamba ameturuhusu kulinena hilo neno lake, na ataturehemu kama mioyo yetu tutaweza kuiweka imara mbele zake, kama ile nia ya mioyo yetu ni kukaa na haki ya baba yetu, baba yetu ataturehemu. Rashford Marcus unasema following the message, barikiwa sana na baba wetu kwa kuweza kufuata, baba wetu aweze kukubariki. Mchungaji Michael Masira unasema pamoja shalom, barikiwa sana na baba wetu. Nataka kuangalia comments zingine kwa sababu mweza kuniandikia, naweza kuappreciate. Baba wetu aweze kubariki kila mmoja wetu, na wengine ambao nimeona wamefuata hata na katika vikundi vingine, kama Janet Adishiko, Prince Favor, Angika Angika, naona Helen Mwangi, John Otieno, Millicent, Jemima, na wengine ambao wameweza kufuata, na wale pia wameweza hata kushare ili hili neno liweze kuwafikia wengine ambao pengine hawakupata nafasi kuwa pamoja nami. Kwa hivyo nasema baba yetu aweze kuwabariki sana wale wameweza kucomment, Simon Maithia, Peterson Dongo, Steven Maina. Nataka niweze kuangalia hizo comment kwa sababu hazifunguki zote, lakini nataka kuangalia ili niweze kuappreciate, na baba yetu ataweza kuwabariki sana. Baba yetu ataweza kuwabariki sana kwa kuweza kupata nafasi. Nimeweza kuziona, kwa hivyo nitasoma. Naona John Kafora unasema tuned in Makueni County, barikiwa sana na baba yetu wa mbinguni all the way, neno la baba yetu limekufikia. Steven Maina watching, I'm listening, barikiwa sana, baba yetu akufanyie makuu kwa kuweza kupata nafasi. Peterson Ndongo unasema watching from Narok, nanyenyekea sana, nasema baba yetu aweze kukubariki. Simon Maithia pamoja from Tara in Kangundo, Machakos County. Simon, barikiwa sana na baba wetu akufanyie makuu. Helen Mwangi unasema following, barikiwa sana na baba wetu wa mbinguni. John Kafora following in Makueni County, Kibwezi, barikiwa sana na baba wetu. Simon Maithia unasema super, shukran na sifa zote kwa baba wetu. Na pia na hao wengine nimeweza kusoma hizo comment. Niseme baba wetu awabariki sana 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 sana. Hiyo ndiyo topic ya siku yetu ya leo, ya kwamba the cost of compromise inaweza kuwa juu sana. Yaweza ikakugharimu maisha yako, yaweza ikakugharimu nafasi yako ya uzima wa milele, yaweza ikakugharimu hata na roho wa baba wetu aweze kukuondolea. Kwa hivyo angalia sana, usicompromise hata ikiwa ni nini inakufanyikia katika maisha. Wakati mwingine mambo hufanyika na hata unakuta ya kwamba hata na katika familia unakuta ya kwamba pengine kuna changamoto ambazo zimekusukuma sana, na unaona pengine ni sababu tosha ya kutenda kinyume na mapenzi ya baba wetu. Rafiki yangu, angalia sana, kwa sababu huenda ukauza urithi wako, nafasi yako ya uzima wa milele kwa kuweza kucompromise. Wakati mwingine changamoto huwa inapatikana hata na katika mahali tunafanyia kazi, hata na katika biashara, hata na katika kanisani. Unapata ya kwamba hapa lazima nijiokoe, ama nisipofanya hili pengine hili litanipata. Rafiki yangu, angalia sana. Yale ambayo yaweza kukupata ni ya maisha haya. Yale ambayo yaweza kukupata hata yakizidi sana hayawezi pita kukutoa uhai. Hilo ndilo ambalo ni la mwisho laweza kukufanyika.
Hata mambo yakawa yamekusukuma, ikawa watu wamekusukuma, lazima sasa wakutoe uhai kwa sababu umekataa kufanya vile ambavyo wanataka, na ni mambo ambayo yako kinyume na baba wetu. Rafiki yangu, usikubali kucompromise neno la baba wetu, usikubali kucompromise imani yako, usikubali kucompromise sheria ya baba wetu, liwe liwaro, hata kama ni mauti, usikubali kucompromise, kwa sababu cost ya kucompromise yaweza ikawa uhai wako, nafasi yako katika uzima wa milele, uhusiano wako na baba wetu wa mbinguni umeweza kupotea. Kwa hivyo babangu mzazi Henry Kiarie, nasema baba wetu akubariki sana dadi. Nashukuru baba wetu ya kwamba umeweza kupata nafasi kuweza hata kuungana nami tuweze kuangalia maneno ya baba wetu. Kwa hivyo na wengine wote ambao wameweza kushirikiana pamoja nami, niseme sina la ziada, ila kukomea hapo. Niweze kuwatakia usiku mwema, na mnapoliangalia neno la baba wetu ni vizuri kulitenda neno la baba wetu kama vile lilivyo. Niseme ya kwamba ni vizuri ukipata nafasi, pata nafasi, huwezi kosa nafasi. Mshukuru baba wetu wa mbinguni kwa kuweza kutupa nafasi. Mshukuru kwa kuweza kutuweza kutujulisha mambo hayo, kuweza kutufunza mambo hayo, ili na tukakaa imara katika imani. Na zaidi sana usisahau na mimi pia hata kunikumbuka katika maombi kila wakati, ili baba wetu azidi kunifanyia mambo makuu. Kwa hivyo tutakomea hapo. Panapo majaliwa ya baba yetu, tukutane kama vile tunakutananga kila siku. Baba yetu ataweza kuwabariki sana. Kwa hivyo mbarikiwe sana na muwe na usiku ambao ni wenye baraka. Asanti sana, asanti sana sana sana.